Siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu mimi na Mudi Yanga, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tupige na story kutueleza kile ambacho amekipokea baada ya makundi ya shirikisho na klabu bingwa kupangwa. Yanga akiwa kwenye kundi D kwenye upande wa shirikisho, Simba kundi C kwenye upande wa klabu bingwa. Tuko na Mudi. Mudi, mambo vipi?
Ah, poa brother, niambie.
Shwari?
Ah, shwari kabisa ndugu yangu.
Umepokeaje makundi haya?
Ah, mimi nimepokea kwa furaha, nimepokea kwa furaha na ilikuwa ni kiu ya wanasimba walio wengi wana Msimbazi kujua nini hatima yetu kwa baadaye, nini hatima yetu kunako international competition. Kwa hiyo tumewapokea vizuri na tulikuwepo tumekaa sehemu wanasimba wengi sana wakati hiyo ndio inachezeshwa, tunaangalia kila alikuwa kinyanyuliwa, tunashangilia. Na nimegundua kitu, Simba anakopeka sana kimataifa kwa sababu kuna wakati draw inachezeka pale, kuna watu walikuwa wanatazama pale live, walikuwa ndani kwenye ukumbi. Niliona kuna watu wameshika kichwa baada ya kupanga grupu moja na Simba. Maana yake nini? Simba unapozungumzia kimataifa inakopeka sana yapokutana na watu wa nje, wanayokopa Simba. Hakuna ambaye anapenda kukutana na Simba. Kwa hiyo to me group C kuwa na timu kama Raja Casablanca, tunaita ni Green Eagle, hawa ndo jina lao la tuseme ni jina lao ambalo ni nickname, lakini pia uwepo wa huyu tunamuita Vipers kwenye kundi langu nimependa wao. Nataka nikamuoneshe Yanga kwamba huyu Vipers ni wa kawaida sana kwangu. Lakini uwepo wa Horoya FC nao sio timu mbaya, ni timu nzuri kwa weight yake na kwa nafasi yake. Lakini to me nimejipanga kushinda kila opponent ambaye nakutana naye. Always timu bora huwa hatuchagui kukutana nao. Ukiwa timu bora unakuwa uko tayari kukutana na opponent wa aina yoyote katika group, katika hatua yote na sehemu yoyote.
Sawa. Baada ya makundi kutoka, watu wengi wanaipa nafasi Young Africans kufanya vizuri kwenye kundi lake kutokana na ubora wa kikosi chake na kufanya vizuri kwenye ligi. Unakiona hiki?
Watu ambacho wanashindwa kujua wanaleta ushabiki kwa ambao usiokuwa na maana. Katika grupu ambalo katika magrupu haya ya CAF Confederation Cup, Yanga ni mojawapo amepangwa kwa grupu gumu sana. Ila wao hawajui kama ni grupu gumu. Wanachukulia ile simple overview. Lakini ukija kiufundi kimpira, kama ambavyo mimi na sura mbili, na sura ya kimpira, yani sura ya kichambuzi na sura ya kishabiki. Kiufundi, kiushabiki au kimpira, ukiangalia kwenye mtazamo wa kichambuzi ni kwamba Yanga iko kundi gumu sana. Ukimwangalia TP Englebert Mazembe ni weight kubwa, ni heavyweight, ni mpinzani mgumu kukutana naye, ingawa kuna ups and downs ambazo amepitia hivi miaka ya karibuni, lakini hazimtoi kwenye ubora ambao ameshatengeneza, kwenye brand ambayo ameshatengeneza katika kunako mechi ya kimataifa. Ukimwangalia kirekodi, timu imeanzishwa mwaka 1939, ina miaka 83. Ukiangalia ina uwekezaji mkubwa sana na klabu kwenye ground, kwenye benchi la ufundi, lakini kwa uwekezaji kama klabu in general. Ukiangalia rekodi yao, wameshachukua mara 5 klabu bingwa Afrika. Wameshachukua shirikisho mara 2, wamefika mara 3 finali, wakachukua mara 2 kombe la shirikisho. Lakini ukiangalia Super Cup wamefika mara 5, lakini wamechukua mara 2. Sio watu wa kubezwa, ni watu ambao wana rekodi nzuri kwenye mashindano ya kimataifa, wana exposure, wana experience, wana uzoefu wa hali ya juu. Na wamefukuza kocha baada ya kutolewa kwenye hatua ya klabu bingwa, wakaangukia makundi, walitolewa na Vipers, na wameanza kufanya reshuffle, wameanza kufanya marekebisho na maboresho kadhaa kadhaa kwenye timu yao. Maana yake kuna kitu wanakitegemea kufanya kikubwa kunako michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo sio timu ya kubeza kidogo. Kwa hiyo unajikuta kwamba mara ya mwisho Yanga kukutana na TP Mazembe kwa mwaka 2016 kwenye shirikisho pia. Kuna kombe la shirikisho ambako mechi hiyo hapa nyumbani Yanga ilifungwa goli 1-0 na hawa hawa TP Mazembe pale kwa Mkapa, na kiingilio ilikuwa hakuna. Mwenyekiti Yusuf Manji akaamuru kwamba mechi ichezwe bure na akawalipia mashabiki wote kiingilio, mechi ikawa bure, na ndio mechi ya kwanza na ya mwisho Yanga kujaza akiwa nyumbani kwa Mkapa kwenye mechi ya kimataifa. Kwa hiyo hata mimi pia nilikuwepo siku hiyo uwanjani wakiangalia Yanga wakicheza jinsi ya TP Mazembe, na wakarara goli 1-0 dhidi ya hao tunasema ni Resi Vebrex, yani maana yake ni kunguru weusi wa Lubumbashi. Kwa hiyo sio mechi ya kubeza, na mechi ya marudiano kule Lubumbashi Yanga alipoteza kwa 3-1, alifungwa 3-1. Kwa hiyo ukiangalia kirekodi Yanga bado kwa TP Mazembe ana kazi ya kufanya ili aweze kupata walau alama moja katika uwanja wa nyumbani. Lakini ukimwangalia hawa Bamako hawana history kubwa sana ukilinganisha na Yanga. Lakini pia kwa wenzetu Mali wametumia kama timu Kama daraja, timu ambayo inaibua sana vipaji wengi na kuwauza nje ya nchi. Kuna wachezaji kadhaa wameshapita pale kwenda Ulaya na kwenda kucheza mechi kucheza timu za ughaibuni. Ni timu ambayo sio ya kuibeza, ina weight yake, ina wachezaji wazuri na hivi karibuni imeanza uwekezaji mkubwa. Timu imeanza mwaka 1975. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza na wenyewe. Yanga za kafia anapata pointi zote tatu, lakini sio. Lakini uwepo wa Didier Diarra kwenye kikosi cha Yanga utaweza kurahisisha kupata mahusiano mazuri, kuijua ile klabu na historia yake. Lakini naona pia ni timu ngumu, ni opponent ambaye ni ngumu. Lakini opponent mwingine ambaye ni US Monastir ya Tunisi. Hii sio timu ya kubeza, ni timu kubwa sana. Timu imeanzishwa mwaka 1923, ina miaka 99. Imebakiza mwaka mmoja ifikishe karne moja. Ni timu ina umri mkubwa nchini Tunisia. Ni timu ambayo kwa nafasi yake imefika shirikisho mara mbili fainali na klabu bingwa mara mbili fainali. Haina rekodi kubwa sana, lakini sasa hivi uwekezaji wa hivi karibuni nchini Tunisia kwenye klabu hii hapa imefanya iwe klabu hatarishi sana nchini Tunisia, na umeona hawa ndio ambao wameweza kumtoa bingwa mtetezi RS Berkane, ametolewa na hawa katika hatua knockout ya kuingia group stage. Nadhani umeona wameweza kushinda nyumbani kwao kwa goli 3, lakini wameenda kutoa away kule, wameenda kutoa draw. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akaenda kumzuia RS Berkane nyumbani kwake kwenye ground ya nyumbani na atmosphere nayo ya Morocco akatoka na point, na alama moja, sio timu ya kuibeza. Kwa hiyo vilabu vyote vitatu ambavyo Yanga amekutana navyo kama opponent ni vilabu ambavyo vina weight kubwa na weight nzuri na weight na vitabu ambavyo vitatoa changamoto dhidi ya Yanga. Sema ambacho Yanga anatakiwa kukifanya ni kutumia home ground advantage kuhakikisha kwamba anashinda michezo yake tisa, michezo yake mitatu ya point 9 nyumbani. Kama atafanikiwa kushinda michezo yake mitatu, kitu ambacho ni kigumu kwa opponent ambaye anakutana nao, atapigwa. Mimi naamini atapigwa na Mazembe vizuri tu asubuhi, tena asubuhi atafungwa na Mazembe, sababu Mazembe wana hasira, umetoka ubingwa na hasira, hasira zao zote wanazimalizia katika shirikisho. Kwa hiyo to me sioni nafasi Yanga kusogea mbele, ingawa mpira na maajabu yake. Kama ataenda na nidhamu ya kuwaheshimu wapinzani, ya kuwaheshimu mpinzani moja moja, na akatumia home ground advantage, kitu ambacho Yanga mara nyingi amekuwa akiferi, anaweza akapita katika hatua hii ya group stage na kwenda katika robo finali.
Simba watu hawapi nafasi kubwa sana kwa sababu wanaonekana hawako sawa kwenye kikosi chao, lakini pia kuna mgongano ama kama sio misuguano kwenye uongozi, kitu ambacho watu wanahisi kama kinaweza kuwatoa kwenye leli kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwanza nataka nikwambie kitu, Simba hatuna misuguano wala hatuna migongano. Hatuna misuguano wala migongano ya aina yote klabu ya Simba. Ya isipokuwa CEO wa Simba ameachia ngazi. Huo sio mgongano, na hakuna aliye declare kiongozi wa Simba kaja kudeclare in media kwamba in public kwamba tuna mgongano na viongozi. Hapana. Kwanza niondoe hilo. Simba haina mgongano na viongozi, hakuna mvutano wowote ndani ya klabu ya Simba so far. Tuko vizuri na tunaendelea vizuri. Kuachia ngazi kwa CEO hakutufanya sisi tukayumba kimataifa, na hatukufanya simu au kama taasisi ya Simba kuto kufikia malengo ambayo amejiwekea msimu huu. CEO yupo pale kwa nafasi yake amehudumu, tunamshukuru. Ataondoka, atakuja mwingine atashika wadhifa ule na kuisukuma hii gurudumu ya Simba kwenda huko kwenye nchi ya ahadi ambako sisi tunatarajia. Ukiangalia group D ambayo sisi tumepangwa, group C ambayo sisi Simba tumepangwa, ambao tupo na Vipers wa bingwa Uganda, tupo na Raja Casablanca, lakini tupo na Horoya. Raja Casablanca wana hiyo wana nini, ndio wanao history kubwa na rekodi kubwa na mafanikio makubwa kuliko vilabu vyote katika group letu sisi. Ukiangalia tuseme ndio giant mkubwa, lakini si pia nani majiant mojawapo katika vilabu barani Afrika. Raja mafanikio makubwa, amefika finali mara mbili, amechukua CAF Champions League mara mbili, kachukua shirikisho amechukua mara mbili pia. Ukija kuangalia amechukua ligi ya Botola ya nchini kwao Tunisia, ya nchini kwao Morocco amechukua mara 12. Ukija kuangalia Moroccan Trophy amechukua mara 8. North Moroccan amechukua mara moja, North Asia mara moja. Kwa hiyo na rekodi nzuri ameshachukua, na hivi karibuni imekuwa timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana huu Raja Casablanca. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ina weight nzuri, lakini when it comes to international competition Simba anakuwa na sura tofauti.
Simba anacheza ligi kuu na Namungo, Simba anacheza ligi kuu na Ihefu ni tofauti na Simba anacheza klabu bingwa Afrika no matter what. Na once anapokuja mgeni yoyote pale kwa Mkapa, tunahakikisha tutumia home ground advantage vizuri na kuhakikisha kwamba tunapata point tatu zitakazowezesha sisi kufanya kufika kupita hatua hii ya group stage. Nikuhakikishie kila atakayekanyaga ardhi ya pale kwa Mkapa msimu huu atapigwa za uso na ataacha alama itakayotusaidia sisi kuzikusanya kama mtaji na kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo Raja Casablanca tarehe 17 nimkaribishe, ni timu kubwa tunauheshimu, tutacheza kwa discipline, tutacheza kwa tahadhari zote, kila silaha ambayo tutakuwa nayo tutatumia vyema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika tarehe 17 mwezi wa pili pale kwa Mkapa dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo to me naona nafasi yangu ya kupita ipo na Bashiri naweza kushawishi kwamba atakayepita grupu hii ni timu mbili, ni Simba pamoja na Raja Casablanca, kutokana na historical background, lakini kutokana na weight Raja Casablanca wanao. Mimi Horoya pamoja na historical background alionayo hanisumbui sana, sio mgumu sana kama Raja Casablanca. Na Raja mimi naweza kaishangaza dunia safari hii, naweza kumpiga home and away pale Vipers. Vipers anamsumbua Yanga, hajawahi kumsumbua Simba. Ukiangalia Vipers ndio mara ya kwanza na qualify group stage, ndio kwa mara ya kwanza toka imeanzisha timu. Timu hiyo mpaka 1975. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo hawana experience. Unaona namna gani ambavyo hawana experience. Mara ya mwisho kucheza kimataifa wacheza dhidi ya Volcan na ile ya Algeria, nao pia wakafungwa. Unaona nzuri. Hawana history nzuri katika mashindano ya kimataifa, lakini pia kule kwao ndio kwanza na vikombe vitano. Ligi ya Uganda wamechukua mara tano. Kwa hiyo to me ukizungumzia Vipers, mimi namgonga kwa Mkapa na namgonga pale kwa Mpana. Na mimi Dr. wa Simba, Dr. Mohamed Hamisi, nitakuwepo Uganda kuishuhudia Simba ikimtandika za uso huyu bingwa mpya wa Uganda anaitwa Vipers. Kwa hiyo hatuna shaka tuko vizuri toka tangu jana baada ya draw hile na baada ya kujua nani tunakwenda kukutana naye katika group stage. Mikakati thabiti na sahihi imeanza kutengenezwa kuiendea hii michezo. Michezo hii sita muhimu ambayo ndio inatuheshimisha sisi Simba na kututofautisha na watu wengine ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo mikakati ishaianza kuanzia ndani ya benchi, ndani ya uongozi, management, kuanzia ndani ya benchi ya ufundi, lakini wachezaji wenyewe moja moja wana shauku, kwa sababu jana nikupe siri, jana kwa wakati draw inachezeshwa, washabiki wote, wachezaji wote na benchi la ufundi walikuwa wanaangalia draw. Wote wamekaa na profesa wao Juma Mgunda Ramadhani, wanakaa wanaangalia. Na sisi mashabiki mtaani kama ambavyo nimekujuza, tulikuwa tumekaa kwenye maeneo tofauti tofauti tukifuatilia tukio likiendelea huko huku tukisubiri na tupangie. Na tukashukuru Mungu, safari hii tumewekewa Mwarabu mmoja kama kawaida yetu, na tutamnyoa kama Waarabu wengine ambao tumeshawahi kusha kuwanyoa katika ardhi hii ya Mkapa. Yeah. Kwa hiyo to me sioni sababu yoyote ya kutokupita katika grupu hii. Na mwaka huu narudia inajitokea mwaka juzi nilivyopangwa na Al Hilal ambaye alikwenda kuwa bingwa msimu huo, nikaongoza group stage kwa point 13. Kwa hiyo hata mwaka huu pia nina hiyo chance nimeiona kubwa sana mimi kuongoza hili grupu bora na grupu pendwa kabisa, grupu namba 6 la wana Lunyasi.
Sawa. Gari limekamatwa, Barbara kaondoka. Umepokeaje taarifa ya Barbara kuondoka?
Ujiona Simba Queen wamesafiri basi.
Gari kubwa la wanaume.
Gari kubwa la wanaume limezuiliwa, haijakamatwa. Limezuiliwa kwa sababu ya kuna vitu watakiwa kumaliza management, wamalizane na mdhamini wa Africa. Sasa wao kama sasa baba alikuwa busy kidogo, kuna mambo fulani alikuwa anashughulikia, akashindwa kukaa mezani na hawa wadhamini. Wadhamini ni waungwana, ni wasikivu, na hili swala linakwenda kuisha soon. Sasa kitaratibu kishakuwa mdhamini, usafiri wako umenunuliwa. Maana kwa udhamini wa usafiri, maana usafiri wako umenunuliwa, hutakiwi kupanda chombo chochote kile brand yote nyingine. Kwa Simba tungesema wachukue basi lingine limeandikwa labda Kimbinyiko FC, Kimbinyiko coach au Shabibi coach, ilikuwa ni kikiuka matakwa ya mdhamini, unaelewa? Na Simba ingeweza kupigwa faini au kushtakiwa. Kwa hiyo kitu ambacho ilichokifanya Simba ni kuchukua basi neutral, kuitumia kwa muda ambayo ina nembo ya Simba, kuitumia kwa muda ili mambo mpaka pale mambo patakapokuwa settle down na viongozi wa upande wa Simba pamoja na viongozi wa Africa Airways, then basi itarudi. Lipo ni wadhamini wetu, tunawashukuru, wamekuwa na sisi muda mrefu. Ni vitu vidogo vidogo vinamaliziwa, na hivi karibuni utaona kama wanaendelea kudhamini Simba Queen watashindwa kudhamini senior team. Na leo Simba Queen jana imesafiri kuelekea Arusha na basi zuri kabisa kutoka Africa Airways pale Pugu Road pale Nyerere Road, umeona. Kwa hiyo wamesafiri mpaka Arusha, basi la VIP kabisa ile AC kama ndege wamefika. Kwa hiyo kama inawezekana kwa Simba Queen wafike kwa senior team, inashindikana. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo management wameshafanya settings, wanakwenda kuzungumza, wanakaa, basi itarudi. Na labda niwaambie watu ambao hawajui, Taasisi yote kubwa duniani kudaiwa au kudai ni kawaida. Hata Madrid tumeona kidaiwa, hata Barcelona tumeona juzi mamlaka baadhi inataka kukamata baadhi ya mali kwa ajili ya kudaiwa. Si ulikuwa unafahamu? TFF wenyewe baba wa mpira, kuna baadhi ya kampuni zilishika nini? Zilishika mali zao pamoja na basi, unakumbuka? Hawa TFF baba yetu wa mpira shirikisho zilishika mali zao kwa sababu zilikuwa zinadai, lakini baadaye viongozi wa redio wa TFF wakakaa mezani wakazungumza wakalimaliza. Hata sisi viongozi wa Simba ni weledi na wasikivu, watakaa watalimaliza, tutaendelea na maisha yetu. Na si kwamba Simba tunaweza kununua basi, kwani tununue basi wakati tunao watu wanaweza kutudhamini basi tukatumia na tukatangazia biashara yao. Simba hawezi kununua basi, itanunua basi kwa serikali wakati tunao kuna watu ambao wanaweza kutuindozi tukatumia platform hiyo ya kutusafirisha na wao wakapata biashara, kwa sababu hii keki ya taifa. Kwa nini ile Simba peke yetu? Lazima tugawane na watu wengine ambao ni makampuni ya uwekezaji nchini kama Watanzania. Sisi wazalendo bwana. Simba hawezi kununua basi hata bilioni 500 tunao, lakini sasa hatutaki kwa sababu tayari Simba ni platform. Kubeba tu kuisafirisha tu Simba ni biashara. Unajua? Ndio maana Africa hizo wakaiona hiyo engo, wakaitumia fursa vizuri, wakaja kudhamini Simba, kutupa usafiri wa miaka yote hiyo na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hapo tumefikia, na suli itakwenda kuisha, basi itabakia ni story tu za mjini. Unajua Simba ni story, ni content. Inapotokea rabsha kama hizo lazima zipublish ziende mjini viral ili watu wauze story.
Sawa bwana Mudi, mimi niseme asante kwa timu yako, nikushukuru. Siku nyingine tena.
Nashukuru sana Baza, karibu sana.
Asante sana.